Tunahudumia TARURA.
Nyewe mnajenga, mnatengeneza,
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kazi kubwa ya taasisi TARURA ni matengenezo,
sio ujenzi.
sio ujenzi. Kazi kubwa ya taasisi ni matengenezo.
Hebu nisaidie kujua tofauti ya ujenzi na matengenezo.
Matengenezo ni kurejesha barabara irudi kwenye hali yake ya kawaida
Ikitokea wapi?
iliyokuwepo,
Ametengeneza nani?
ambayo tayari ilishatengenezwa.
Na nani?
Kwa sasa hivi ni wakala TARURA.
We ni nani wewe?
Mimi ni meneja wa mkoa TARURA.
Wa nini? Kia mama wala. Bana, hivi nyewe mnatumia nini? Unajua kuna kitu mnachotumia ambacho mimi sikijui, labda nashindwa kuna mahali labda inabidi niwapate. Mzee, wewe ni TARURA mkoa, wewe unasema unahusika na matengenezo. Swali langu, unatengeneza nini? Na tofauti kati ya kutengeneza na kujenga. Unasema wewe majukumu ya wakala ni kutengeneza. Unatengeneza barabara zipi? Zimejengwa na nani?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jukumu kubwa la taasisi ni matengenezo.
Sawa. Haya, mnatengeneza nini?
Tunatengeneza barabara. Na katika
Kutengeneza manake si ni kia Mungu alai.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
Jamaa, hakuna profesa hapa anisaidie nielewe kwanza. Nataka nielewe. Mimi niko upande wa wananchi kule mtaani. Hamna mtaalamu wa kunisaidia kuelewa tofauti ya kujenga na kutengeneza? Wakuu wa taasisi hapo. Hamna kunisaidia? Karibu wewe.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kutumia akili ya kawaida tunasema common sense, kutengeneza ni kama barabara na kujenga.
Bwana niinue wai nisaimame nipande milima yote. Bwana nipa. Nataka kuelewa tofauti ya kujenga na kutengeneza. DC wa Arusha? Iko niyo. Nafikiri ni upande tu wa. Msaidie microphone nyingine hapa.
Unaposema kujenga, maana yake barabara haikuwepo, unajenga barabara mpya. Unaposema kutengeneza, maana yake unalipea barabara ambayo ipo. Mimi ndo naelewa hivyo.
Haya.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. TARURA mkoa tunasimamia mtandao wa barabara wenye kilomita 5100.
Tujamaliza. Tunataka tuelewe. Wewe unajenga, unatengeneza au unakarabati?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nirudie tena. Jukumu kubwa la taasisi ni matengenezo, lakini haina maana hatujengi. Jukumu kubwa la taasisi ni matengenezo.
Ulivyosema jukumu letu ni matengenezo. Alafu kasema manake barabara zinaweza kuharibika hata kabla ya muda uliokuwa umekusudiwa. Sasa hapa akili yangu inanituma nani wa kudili naye kwenye ujenzi ili wewe nije nikutafute kwenye ukarabati.
Barabara zote Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa zinajengwa na kukarabatiwa, kwa maana kufanyiwa matengenezo na TARURA.
Na kwa hiyo nyinyi mnajenga na kukarabati.
TARURA tunajenga na kukarabati na kufanya matengenezo, zote tunazifanyia matengenezo, lakini jukumu kubwa ni matengenezo.
Au unachanganya hapo? Naomba mpe microphone mwananchi pale.
Nimewaomba kwamba kuna wananchi kule, wananchi wetu wanatusikiliza. Nataka waelewe lugha. Ya tukichanganya hapa, sikiliza. Nataka waelewe lugha. Ya tukichanganya hapa na wao tutakuwa tunawachanganya huko mtaani.
Mheshimiwa, asante. Kwa majina yangu naitwa Eric Semboja, ni diwani wa kata ya Olwerieni, Arusha DC. Nataka niseme kidogo. Sio kwamba TARURA wanajenga barabara zote. Kuna barabara za TARURA, kuna barabara za wananchi. Zile barabara za wananchi zikishafikia naona hadhi, na hilo ni jukumu la sisi madiwani kupeleka maombi yetu kwa watu wa TARURA ili waweze kuziingiza kwenye mitandao yao, alafu baadaye ndio wazitengee fedha waje kuzitengeneza. Kwa hiyo hawa wanakuta barabara tayari zimeshatengenezwa na wananchi katika hali ya wao wenyewe kujichangachanga, labda kufanyeje, ndio wanachukua. Lakini asije akasema kwamba barabara zote zinatengenezwa na wao TARURA. Sisi madiwani tukifika kule tukiwahamasisha wananchi watengeneze barabara, majibu yatakayotoka kwa wananchi, barabara zote tumeambiwa ni za TARURA, na huo ndio uchonganishi mkubwa mheshimiwa. Asante.
Twende huku. Huku ndo angalau mnaanza kuchangamka. Kajua kamewaka eh. Nisogezee microphone huku.
Mheshimiwa Rasimu, nimekuelewa vizuri. Hapa nataka utenganishe vitu viwili, kwamba kuna ambaye ni mjenzi ambaye ni contractor, halafu kuna msimamizi ni TARURA. Sasa wewe ulikuwa unataka kujua kwamba ninapokuta mashimo nitamuuliza TARURA au nitamuuliza mkandarasi aliyotengeneza barabara hiyo. Hiyo ndio clarification nilikuwa nataka kutoa, kutenganisha vitu viwili, kwa sababu TARURA kazi yake kubwa ni kusimamia mtandao wa barabara na kusimamia kazi zinazofanyika na wakandarasi baada ya wao kutoa kazi. Kwa hiyo ni vitu viwili hapa kwa natakiwa itenganishwe kati ya utendaji na mtekelezaji. Naomba kuwasilisha Mheshimiwa Rais.
Haya. Mliokuwa mmenyosha mikono hapo imeisha eh? Kuna jirani hapo.
Asante mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa. Mimi siko mbali na mwenzangu, mawazo yamefanana fanana, lakini naamini kwamba kutengeneza ni kama chombo fulani unaitengeneza. Kwa mfano culvert unaitengeneza, Lakini ukisema unatengeneza barabara, sidhani kama ni sahihi. Mheshimiwa RC Makonda sio mgeni wa mambo haya, anakuuliza makusudi, unatengeneza au unajenga? Kwa hiyo tunasema tunatengeneza barabara sio sahihi sana. Kujenga culvert na kwenda kutengeneza barabara, hii inawezekana. Lakini anauliza zaidi kwamba nani anayesimamia? Wewe TARURA ni taasisi, ni msimamizi tu, alivyochangia ndugu yangu hapa. Kwa kama ni msimamizi, tunamuuliza nani anayetakiwa uwajibishwe kwenye mambo ambayo yameharibika. Asante, naomba kuwakilisha hayo. Naitwa ndugu Elias Simpa, diwani kata ya Mburumburu.
Sasa hapa unajua mimi faida kubwa nayoipata. Kuna kakaangu pale amenyosha yuko na kofia hapo.
Asante Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa. Samahani kidogo mkuu wa mkoa.
Wala haina shida.
Mimi naitwa Losioki Laiza, diwani wa kata ya Elerai, jiji la Arusha. Nafikiri juzi tulikuwa kwenye mafuriko na nashukuru leo kumuona Semboja hapa. Mheshimiwa, mimi nafikiri TARURA ninapitishiwa budget moja kwa moja, na wao kuna barabara ambayo zimeainishwa kuanzia mita 12 zinatakiwa zihudumiwe na TARURA, na hiyo barabara pungufu ya 12 kurudi chini ndio zile za mitaa. Sasa mimi nataka kufahamu TARURA wao, kwa sababu kuna kwenye miji walitengewa, kwa sababu wao wanatakiwa bajeti inatengwa moja kwa moja kuja kwao. Sasa tunataka kufahamu wao zile barabara ambayo wao ndio wanahudumia zimetengwa kwenye kata zenye ukubwa wa mita 12 inawahusu nani? Sababu hapo kuna ukwepaji.
Na zile barabara ambazo ziko chini sasa ya mita 12, ziko chini ya mita 12, ndio sasa tunasema sisi madiwani tunahangaika nazo, lakini bado halmashauri zinatusapoti kwa sababu tunahangaika na wananchi. Tukifika sehemu tunaenda kwa halmashauri wanatusaidia. Sasa lazima tufahamu, kwa sababu wanatengewa bajeti na serikali kupitia TAMISEMI.
Sasa unajua nimesema hivi, mimi napata faida moja kubwa. Naomba watu wa mitambo wanisaidie hii microphone yangu hapa. Waniongezee sauti. Napata faida moja kubwa. Ninajifunza kuwasikiliza ili nielewe kile mnachokielewa kama kinafanana na kile ninachokielewa mimi. Unajua kuwaongoza watu ambao hujao kuwasikiliza, unaweza kufikiri mnaelewana. Sasa hapa mmenipa raha kubwa sana. Nafikiri na Watanzania wanaona nina majukumu ya namna gani. Sasa mtaalamu wetu, hawa ndio viongozi na umewasikia walivyokuelewa. Wananchi je? Hawa ndio viongozi wetu, ndivyo walivyokuelewa. Sasa nawaza wananchi, afu tuko kwenye chumba hiki, hakuna aliyemsimulia mwenzake, kila mtu kasikia kutoka kwenye chanzo. Nawaza walioko kule nyumbani watakaosimuliana. Haya, tusaidie hivi, wewe kwenye mkoa wako watu ili wasikuchanganye na barabara nyingine, utupe mchanganuo wa aina zilizoko ya barabara na namna wewe unavyoshughulikia, ili tubaki kujikita kwenye namna yako, usikajikuta unauliza maswali yako nje ya kile ambacho unakifanya. Microphone hakuna hiyo hapo, haifanyi kazi.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Naomba nitoe clarification mbili kutokana na michango ambayo imetolewa na wajumbe wa kikao hiki. Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nitoe clarifications mbili ambazo zinatokana na michango ambayo imetolewa na wajumbe wa kikao hiki. Bado nasisitiza fedha tunazopokea na kazi tunaifanya ni kazi ya matengenezo, unless tupate neno zuri la Kiswahili kutoka kwenye neno maintenance. Fedha tunazopokea za barabara ni fedha za maintenance. Lakini
Tuambie, una hiyo maintenance unafanya barabara ya nani?
barabara za TARURA, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Okay, unazipataje ili ziwe zako?
Sawa. Barabara tunazozisimamia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni barabara ambazo zilishakuwa gazetted, zilishatangazwa kwenye gazeti la serikali, ndio ambazo tunazisimamia kisheria.
Ningekuwa naongoza kampuni, kikao ningefunga tukaondoka. Yaani ingekuwa kama ni kampuni yangu hii, kikao kingeisha tu hapa tukaondoka. Hii ni tathmini, nina wafanyakazi wa namna gani? Kwa sababu sielewi yani ugumu unatoka wapi. Wewe ndio mtaalamu. Kuna kidiwani pale kajaribu kurahisisha kabisa njia. Yaani anatengeneza njia ya mtu utoke. Kwa sababu mimi naelewa barabara ziko kwenye makundi matatu. Manake ungeeleza kwamba mimi ninapokea barabara zinazokuwa gazetted na zenye sifa 1, 2, 3. Na barabara hizo zinakuwa zimetengenezwa na wananchi au zimetengenezwa na taasisi au zimetengenezwa na watu fulani. Na hizo barabara kwa hali yake kazi yangu na improve aidha kwa kuweka changalawe au kwa kuweka lami.
Sasa ni na penyewe ni mgogoro tu, yani kama vile mnagombania kitu fulani ambacho mnapataje hizi nafasi? Yaani kama sisi tu hatuwezi kukuelewa huku ndani, unapataje hii nafasi? It's totally shame. Yaani ni aibu kweli yese. Educated, credible, una hold a high position, you can't even explain yourself. What a shame. Hii ni aibu ya namna gani? Umebaki kung'ang'ania tu kama unasoma Qur'ani au Biblia. Imeandikwa, imeandikwa. Tueleze basi sisi wana, nimekuambia tunataka tu communicate kwa lugha ya kawaida kabisa, ili mwananchi aliyoko kule Sakina, aliyoko kule Kijenge, aliyoko kule Monduli, aliyoko kule Babati aelewe basi. Haya bana. Haya, ng'ang'ana, endelea unakong'ang'ania.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Tunasimamia mtandao wenye jumla ya kilomita 5130 ndani ya mkoa. Na katika mtandao huo kwa sasa hivi tuna jumla ya kilomita za lami 137 kwa mkoa mzima ambao ni sawasawa na asilimia 2.6. Lakini tuna changarawe kilomita 1500 ambao ni kama asilimia 30.8. Lakini tuna mtandao mkubwa wa barabara za udongo kilomita 3413 kwa sasa hivi ambazo ni sawa sawa na asilimia 66. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa mwaka 2021 mpaka sasa hivi kumetokea ongezeko kubwa sana la kibajeti kutokana na fedha zilizoingizwa kutoka mifuko tofauti na fedha ambazo tulikuwa tunapokea kwenye fedha za matengenezo. Mfano kwa mwaka 2021 kwa ujumla kwa mkoa mzima.
Hapa hii asilimia 1.4 imepotelea wapi? Una 2.6, una 30.8, una 66.
Ndio.
Inapelea haifiki 100.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni asilimia 2.67. Kwa maana
Hata kama ukiweka 67 maana yake ni 0.07. Ukipunguza huku bado upate.
Changarawe tuna kilomita 30.8.
Au uko umeacha pointi.
Ndio Mheshimiwa Mkuu. Hata hizo kilomita sikusema na pointi zake. Nimesema takriban.
Na mimi nilikuwa najumuisha asilimia, sijaenda kwenye.
Nilikuwa sijaweka na exact na point. Kama nilivyotangulia kusema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa mwaka 2021 budget ya TARURA mkoa.
Aya kakae, naomba mtu wa maji. Yaani hawa ndio tunategemea tupe dira ya mkoa wetu kuna barabara za lami hii kwa staili. Ndio maana mna mashimo tu. Haki ya Mungu, watu mna bahati sana.